Kipindi hiki tulichopo tuko kwenye maandalizi ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2025 ambao ni Primary School Leaving Examination. Mtihani huo unaanza tarehe 10 na 11 mwezi Septemba 2025. Mtihani huo unatarajiwa kufanyika katika shule za msingi 652 katika mkoa wa Singida, ambapo tuna shule za mfumo wa Kiswahili 625 na mfumo wa Kiingereza ziko shule 27, na kwa hiyo tuna ongezeko ukilinganisha na mwaka jana, kuna ongezeko ya shule 20 zimeongezeka zaidi. Kwa hiyo ukichukua wanafunzi wote ambao wanakwenda kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwenye mkoa wetu wa Singida ni 40,420. Mwaka jana tulikuwa ni zaidi ya mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa na 45,551. Mwaka huu tuna 40,420. Hiyo inatokea kulingana na wanafunzi walioandikishwa, inategemea labda mwaka jana wale waliomaliza walikuwa wameandikishwa wengi kwa mwaka huo, lakini sasa hivi wamepungua. Lakini pia na elimu ya uzazi inaendelea kutokea. Tuna wanafunzi wenye uoni hafifu katika hiyo jumla, wenye uoni hafifu wako 35, na hiyo ukilinganisha na mwaka jana, mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 31 wenye uoni hafifu. Lakini pia tuna wanafunzi wa English medium. Wanafunzi wa English medium kwa mwaka huu, mwaka 2025 tuna 879. Mwaka jana tulikuwa nao 769. Lakini tuna wanafunzi wa Braille au mnaita nukta nundu. Mwaka jana walikuwepo 6, mwaka huu tuna wanafunzi 5. Jumla ya wote sasa, wanafunzi wote wanaokwenda kufanya mtihani kwa mwaka 2025 ukijumuisha wote wa uoni hafifu, English medium, Braille wako 41,339, na mwaka 2024 walikuwepo 45,551. Wito wangu ni kwamba tumeshafanya maandalizi ya kutosha, mitihani tayari ipo, imeshafika kutoka Baraza la Mitihani la Tanzania, imeshasambazwa kwenye halmashauri zote na halmashauri zote zimefanya kama walivyotarajiwa. Kwa hiyo nina wito kwa wasimamizi wa mitihani kutumia miongozo tuliyopewa kutoka ngazi zinazohusika, na wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba watoto waandaliwe vizuri, wawekee mazingira mazuri, wahakikishe wanalala mapema, wanaamka mapema, wapate chai asubuhi, then waende kufanya mtihani, na wawape moyo wa matumaini, wawaambie kwamba hapa ndio watoto wanaanza maisha. Mtihani wa darasa la saba ni muhimu sana, ndio wanaanza kabisa safari ya taaluma, na wajue kwamba zipo uzuri, serikali yetu imejenga shule za sekondari za kutosha. Kwa hiyo zipo kwa mwanafunzi atakayekuwa amepata alama, sekondari zipo na ni elimu bila malipo. Kwa hiyo wanapata elimu ya sekondari bila malipo. Lakini pia tuwasisitize walimu waendelee kuhamasisha watoto waweze kuhudhuria vizuri kwa utulivu kabisa. Tuombe wale watoto wote ambao wameandikishwa wafanye mtihani kama tunavyowatarajia. Hatutarajii kupata watoto ambao wameandaliwa wamepata elimu na wafanye mtihani. Na watoto wengine pia wafanye mtihani kama walivyofundishwa na walimu wao, wasije wakadanganywa na kitu chochote kwamba labda andika majibu yasiyo, andika majibu kama ilivyotarajiwa, ili wafanye mtihani vizuri, waingie sekondari, wapate ufunguo wa maisha. Huko ndio wanaenda kujijenga kimaisha. Wanafunzi wenye mahitaji maalum, mazingira yao yote yameandaliwa vizuri. Mazingira yao yako kuanzia kwenye miundombinu iko vizuri, imeandaliwa, vifaa vyao vya kutumia darasani wakati wa mtihani vimeandaliwa, na walimu wanaoenda kuwasimamia wameandaliwa, ambao ni wataalamu waliosomea hiyo. Kwa hiyo mazingira yao yameandaliwa vizuri kama watoto wengine wa kawaida.